Shida gani? Leo ukaa hapa ujue uko hatarini, ujue unaongozwa na nafsi na mwili. Na Biblia inasema yeye asiyeweza kutawala nafsi yake ni kama mji uliobomolewa ambao hauna ukuta. Maana yake utakaribisha uharibifu kwenye maisha yako, kwa sababu unaongozwa na nafsi na mwili na sio roho tena. Enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Ndio maana unaona mtu anasema ameokoka, lakini ukiangalia matendo yake hushawishiki. Ni kwa sababu anaongozwa na nafsi na mwili. Ndio maana tunasema matendo ya mwili ndiyo haya, ni ya mwili haya, ni ya nafsi hayo, lakini sio ya roho. Unamwona mtu yuko kanisani lakini mchawi, mzinzi, mwizi, muongo, matabia yote nayo yeye. Anasema pale matendo ya mwili ndiyo haya, ufisadi, uchafu, uongo, nini. Lakini anasema matendo ya roho ndiyo haya, utu wema, fadhili, upendo, nini na nini hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo cheki matendo yako, cheki matendo yako. Ukiona hayajakaa sawa, ujue kuna shida kwenye kutawala nafsi yako. Kuna shida kwamba nafsi imeachwa huru, inafanya inavyotaka. Ndio maana inakutumikisha kwenda katika njia ambazo hazistahili. Na ndio maana tunasema hivi, nafsi inakula kwa kuona, kwa kusikia. Nini unasikia, nini unaona, ndiyo nafsi itakutengeneza uwe namna hiyo. Na ndio maana Biblia inasema kabisa kwamba tafakarini neno, neno. Nafsi yako ijae neno. Ikijaa neno utashangaa. Kila kwenye situation kwanza neno linakuja kukuongoza kwenye hiyo hatua, kwa sababu limejaa. Neno la Mungu lijae kwa wingi. Kama huna, hutaona shida kupiga mke, maana huna neno. Hutaona shida kumjibu vibaya mumeo kwa sababu huna neno. Hutaona shida kudhulumu mtu kwa sababu huna neno. Hutaona shida kuacha kumtumikia Mungu kwa sababu huna neno. Hutaona shida kuacha kutoa fungu la kumi, huna neno. Sema neno la Mungu likae kwa wingi. Nafsi ni kitu hatari sana kinapoachwa bila utawala, kitu hatari sana. Anasema ni kama mji uliobomolewa. Unajua mji uliobomolewa? Mtu asiyeweza kuitawala nafsi yake, mtu asiyeweza kuitawala, anasema ni kama mji uliobomolewa usio na ukuta. Hivi unajua mji uliobomolewa? Angalia wakati ule George Bush anapiga Iraq, yale maskadi likitua pale, mji ule umebomolewa, yani unaona tu ni mavumbi mavumbi, magofu magofu namna hii, mji uliobomolewa. Anasema hiyo ndio mfano wa mtu ambaye hawezi kutawala nafsi yake. Nafsi itamwachia maangamivu makubwa sana. Ukiangalia ndoa namna hii itakuwa imebaki magofu magofu. Ukiangalia maisha ya mtu namna hii yamebaki magofu magofu, kwa sababu kazi ya nafsi ni kuleta uharibifu, uharibifu ambao hauna mfano. Ndio Paulo anasema nyakati za mwisho kutakuwako siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, kwa sababu watu watashindwa kujizuia. Wakishindwa kujizuia nafsi zao, maana yake wanakaribisha uharibifu, wanakaribisha uangamivu kwenye maisha yao, kwenye ndoa zao, kwenye utumishi wao, kwenye huduma zao, na wao wenyewe hawaoni vibaya, lakini uharibifu. Anatoka nje ya ndoa na anaona ni sawa, wala akimsumbui. Akiulizwa anaambia usinisumbue, haya ni maisha yangu. Come on. Wewe huna mwendo mrefu, mimi nakwambia huna mwendo mrefu. Huna mwendo mrefu, kwa sababu Biblia iko wazi, inasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ndicho atakachovuna. Ukipanda uharibifu utavuna uharibifu. Unaweza Furahia saa ya kupanda uharibifu, lakini mimi nakwambia subiri utakapoanza kuvuna huo uharibifu. Subiri. Ndio maana wanasema dhambi ni tamu sana, asikudanganye mtu, dhambi ni tamu sana, lakini kwa kitambo. Kwa kitambo. Baada ya hapo ni machungu. Ndio maana muangalie yule Amnon. Amnon alimpenda sana dada yake binamu, nani yule alikuwa anaitwa nani? Tamari. Alimpenda sana sana, yani sana alimpenda mpaka akahakikisha ametumia kila hila, akatumia walinzi pale, akamvuta, akaenda akambaka. Na alipomaliza tu kumbaka, saa hiyo hiyo alianza kumchukia. Unaweza kujiuliza kwa nini? Yaani wewe mtu ambaye ulimpenda ukatumia nguvu zote, nguvu zote, baada tu ya kumaliza tendo la kubaka akamvuta nje, akamburuza kabisa, akatupa huko, akatupa huko, akatupa huko. Unaweza kujiuliza kwa nini? Tafakari. Dhambi ni tamu, lakini kwa kitambo. Ndio maana Mungu ametuwekea utaratibu kabisa wa maisha yetu. Tunapokiuka ni uharibifu mkubwa sana. Nafsi, ndugu zangu, lazima itawaliwe, lazima izuiliwe, lazima iwekewe mpaka. Tukiacha nafsi zetu zifanye zinavyotaka. Nafsi naweza kukwambia kutwa nzima huko kwenye social media, nafsi inataka. Mara umemwangalia Diamond, mara umemwangalia Wema Sepetu, mara umemwangalia sijui nani, mara umemwangalia umepiga kidogo pale, umechungulia singeli, mara, yani ni vidole tu vinakwenda. Nafsi ndio inavyotaka, unajua umefunua hapa kidogo, umeangalia hapa, lakini kutwa nzima hujakaa hata kusema sasa nitafakari, kwa sababu nafsi haijakontroliwa. Huna haja ya neno la Mungu, huna haja ya kulisha nafsi yako vitu ambavyo vyenye kukujenga. Wewe unalisha vitu vile vibaya vibaya. Nakwambia baada ya muda wewe sio mwenzetu tena. Nakwambia baada ya muda wewe sio mwenzetu tena. Tukisema Bwana asifiwe, huku ndani zapiga kengele za singeli. Bwana haleluya, huku ndani wanaongea wakina Wema Sepetu. Bwana asifiwe, huku ndani wanaongea sijui wakina nani Mobeto sijui nani, kwa sababu ndio ambao nafsi imewakusanya hao, imewakusanya hao, imewakusanya hao. Kwa sababu umeshindwa kuitawala, umeshindwa kuitawala. Kwa hiyo hivyo ndivyo utakavyokuwa, hakutakuwa na badiliko, kwa sababu umeilisha nafsi yako vitu ambavyo. Mimi sikwambii kwamba usiangalie vitu, wala sikwambii uache. Ni wewe na Mungu wako. Wewe na Mungu wako. Lakini uharibifu wake anasema ni kama mji uliobomolewa. Ni kama mji ambao hauna ukuta. Ndio uharibifu wake. Sikwambii mimi kumwangalia Diamond ni vibaya, sijui Wema, wewe angalie tu, angalie. Bwana asifiwe sana. Lakini eneo lingine linaloharibika, linaloguswa ni eneo la kinywa au ulimi. Nafsi inapokuwa haitawaliki, unaposhindwa kuizuia nafsi yako, eneo linalopata shida, linalotumiwa vibaya ni eneo la ulimi au kinywa. Biblia inasema kwenye Yakobo sura ya 3 ile mstari wa 5 anasema ulimi una majivuno makuu. Ulimi una majivuno makuu. Lakini anasema ulimi, mstari wa 6, ulimi ni moto. Moto. Anasema ulimi ni ulimwengu wa uovu, ulimwengu wa uovu. Yaani uovu wote hapo ndio ulimwengu wake huo ulimi. Anasema ulimi ni uovu usiotulia. Kila wakati unataka kufanya maovu, ni uovu usiotulia ulimi. Ulimi anasema umejaa sumu iletayo mauti. Ulimi. Sasa unaposhindwa kuitawala nafsi yako, manake nafsi itatumia vibaya ulimi wako kuleta uharibifu. Na mimi nakwambia ndoa nyingi leo hii hazipo kwa sababu ya ulimi. Makanisa mengi yamevurugika kwa sababu ya ulimi.
Mataifa mengi leo hayako salama kwa sababu ya ndimi za wanasiasa zilizoleta uchonganishi zikawavuruga watu. Mataifa yao leo hayapo, ni shida tupu. Anasema tumesema Mithali 25:28, mtu asiyetawala nafsi yake ni kama mji uliobomolewa ambao hauna ukuta. Maana yake mji ulioharibiwa. Kwa hiyo mtu unaposhindwa kuitawala nafsi yako, nafsi itatumia kinywa chako kuvuruga ndoa yako mwenyewe. Nafsi itatumia kinywa chako kuvuruga maisha yako yenyewe. Nafsi itatumia ulimi wako kuvuruga mahusiano yako na watu wengine, kwa sababu wanasema ulimi ni moto, ni moto. Nani anaweza kuweka moto kifuani mwake akabaki salama? Anasema moto mdogo unaweza kuwasha msitu mkubwa sana. Anasema ulimi umejaa sumu iletayo mauti. Manake nafsi ikiwa haijatawaliwa, haijazuiliwa, haijakontroliwa, itatamka maneno yanayokwenda kuua ndoa ya mtu, itatamka maneno yanayokwenda kuvuruga kanisa la mtu, itatamka maneno yanayokwenda kuachanisha marafiki, kwa sababu ulimi umejaa sumu, umejaa sumu. Na kwa sababu nguvu ya kuzuia ulimi, nguvu ya kuutawala ulimi watu hawana. Paulo anamwambia Timotheo, ni nyakati za hatari, kwa sababu watu watashindwa kujizuia. Wanashindwa kujizuia nini? Wanashindwa kujizuia nafsi zao. Wakishindwa kujizuia nafsi zao, nafsi zao zinasukuma ndimi zao. Kwa hiyo ndimi zao zinamwaga sumu katikati ya watu wapendanao. Ndimi zao zinamwaga sumu katikati ya kanisa. Ndimi zao zinamwaga sumu kwenye taifa. Matokeo yake huduma zinaharibika, maisha ya watu yanaparaganyika kwa sababu ya ulimi wa mtu mmoja ambaye alishindwa kutawala nafsi yake. Biblia inasema anachonena mtu ni yale aliyoujaza moyo wake, na kwenye moyo ndiko nafsi iliko. Kwa hiyo kama nafsi haijaweza kutawaliwa huku, kuzuia huku, maneno yanatoka tu, maneno yanatoka tu, yanaenda kumwaga sumu. Marafiki waliokuwa wanapendana hawapendani tena. Watumishi waliokuwa wako pamoja hawawi pamoja tena, kwa sababu ulimi umejaa sumu iletayo mauti. Inaua mahusiano katika ndoa, inaua mahusiano katika familia. Ulimi umejaa sumu inayotenganisha ndugu, inayoachanisha marafiki, ni sumu inayosambaratisha familia. Kwa nini? Kwa sababu ya watu kushindwa kujizuia. Ni jukumu letu kumwomba Mungu na kumwambia Bwana, nipe neema ya kutawala nafsi yangu, kwa sababu hiyo nitaweza kuutawala ulimi wangu. Nitajua nini cha kuzungumza, wapi pa kuzungumza, namna gani nizungumze. Maana utafundishika kwamba ukizungumza hivi utamuumiza mmeo, ukizungumza hivi utavuruga kanisa, ukizungumza hivi utavuruga. Kwa hiyo utaweza kujizuia. Siku za mwisho watu itakuwa kwenye nyakati za hatari, kwa sababu watu watashindwa kujicontrol. Ndio maana kwenye tunda la Roho Mtakatifu kuna kitu kinaitwa kiasi. Kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu. Ile kiasi kwenye Biblia ya Kiingereza anasema self control, controlling yourself. Ukishindwa kucontrol hasira zako, ukishindwa kucontrol maneno yako, ukishindwa kucontrol fikra zako, ukishindwa kucontrol appetite zako, ukishindwa kucontrol misukumo yako, ukishindwa kucontrol tabia zako, ukishindwa kucontrol, mimi nakwambia uharibifu mkubwa utakuja kwenye maisha yako, familia yako, ndoa yako, kanisa lako. Utakuwa kama mji uliobomolewa usio na ukuta, maana nafsi yako imeachwa bila utawala. Nafsi haikuumbiwa ikae yenyewe, imeumbiwa kutawaliwa. Muombe Mungu katika Roho Mtakatifu, mwambie Bwana, nipe neema Roho Mtakatifu niweze kutawala nafsi yangu. Nijue wapi pa kuongea, nijue wapi pa kunyamaza, nijue wapi pa kujibu, nijue wapi pa kutokujibu, nijue wapi pa kuwaza vipi, wapi pa kufanya, nijue wapi pa kutenda nini na wapi. Nipe neema ya kutawala nafsi yangu. Hujaona wachungaji wanapigana ngumi kabisa, hujaona? Na ni watumishi wa Mungu, zinapigwa. Maneno yameanza, maneno yameanza. Hey, huyu karusha kiti kwenye vikao, kiti kimerushwa kapanchi, piga ngumi. Watumishi wa Mungu. Nini? Nafsi hazina utawala, hazijatawaliwa.
Bwana asifiwe sana. Sasa ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Petero, waraka wa kwanza wa Peter sura ya 2 mstari wa 21 mpaka wa 23. Anasema kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Napenda maneno hayo. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Alipotukanwa hakurudisha, alikuwa na uwezo wa kujitawala. Alipoteswa hakuogofya. Alichofanya, alijikabidhi chini ya uwezo wa baba yake, alijikabidhi. Ndio maana yule mtumwa wa kuhani mkuu alipomkata, alipokuwa anamjibisha Yesu vibaya, Petro akaenda akamkata sikio. Yesu akamwambia no, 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 no. Kwani unafikiri mimi nimeshindwa kuita vikosi 12 vya baba yangu kuweza kushughulikia hilo swala? Anaambia hatufanyi hivyo bwana. Akachukua sikio akarudisha mahali pale. Akamwambia hatufanyi hivyo. Maana yake Petro, tawala nafsi yako. Nafsi isikupeleke kwenye vitendo ambavyo vinamnyima Mungu utukufu. Hapana, usitumie viungo vyako vibaya, usitumie mkono wako vibaya. Tawala hasira zako, tawala jazba zako, kwa sababu hatuendi namna hiyo. Sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi wewe umetumia mikono yako kupiga mtu mwingine? Ni mara ngapi umetumia kinywa chako kushambulia mtu mwingine na kumsema mtu mwingine vibaya? Ni mara ngapi umetumia hasira zako kuonyesha kwamba una uhalali, una haki na ukatamka maneno ovyo? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Jiulize wewe mwenyewe, jiulize. Tena unajionyesha kwamba ni fundi wa kuongea kabisa, na maneno yanayotoka huko utafikiri yanatoka kwenye sanduku fulani. Unafungulia. Laiti mchungaji wako angekuwa kakaa mahali anakuchungulia namna hii, akasema huyu ndio Mkristo wangu yule nayemuonaga Jumapili amefunga mikono na ndio huyu. Unabobwaja tu, unabobwaja tu kule mtaani, unabobwaja. Anaangalia namna hii, anaangalia. Sasa wewe kuanzia leo ukiwa kule mtaani kwako unabwabwaja, unafanya unafanya, angalia Mungu kaweka namna hii, anachungulia tu namna hii. Huyu laiti mchungaji wake angekuwa hapa, huyu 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 huyu, unabwabwaja tu. Au wewe mchungaji hauko na waumini wako, unakaa huko unafanya mambo ya ajabu, Mungu anafanya namna hii, huyu huyu, waumini wake wangemwangalia, wangemuona huyu, hata wasingemsikiliza hapo kanisani. Yaani wamekaa kwenye viti kama wajinga, angalia huyu huyu mchungaji, huyu mchungaji, huyu huyu huyu. Hatari sana, hatari sana. Bwana asifiwe sana. Ayubu alivyokuwa anapita kwenye changamoto aliweza kutawala nafsi yake, lakini mke wake alishindwa kutawala nafsi yake. Akasema, akamwambia mume wake, huyo Mungu gani unamwabudu abudu, anakuacha unateseka, mtukane ukafe. Alishindwa kuzuia nafsi yake. Nafsi ilimpeleka akazungumza maneno machafu sana ya kumkufuru Mungu. Ayubu akamwambia, wewe unanena kama mmoja kati ya wanawake wapumbavu. Tupate mema tu kwa Mungu, tusipatwe na mabaya. Bwana alitoa na Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Akamsujudu Mungu, akamwabudu Bwana. Aliweza kutawala nafsi yake. Hakuruhusu nafsi ikontroliwe na matukio na mazingira. Haijalishi tunapita kwenye ugumu kiasi gani, nafsi zetu lazima zitii mapenzi ya Mungu. Haijalishi. Usije ukasema, oh, nilitoka nje ya ndoa kwa sababu baba alikuwa hawezi kulisha familia. Come on. Ulishindwa kuidhibiti nafsi yako. Hakuna excuse katika dhambi. Si unajua watu wanatafutaga uhalali kwamba sasa kulikuwa hakuna chakula nikaona niende. Uende, unaenda wapi? Unaenda wapi? Tawala nafsi yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unajua uwezo wa kujitawala tuliupoteza pale Eden baada ya ile dhambi. Maana yake Alimwambia Adam, alimpa utawala kwamba aende huko duniani akazae kaongezeke, akatawale, akatawale, akatawale. Lakini alipotenda dhambi akapoteza uwezo wa kujitawala, na kwa sababu hiyo akapoteza uwezo wa kutawala mazingira yake. Unapopoteza, nisikize kwa makini, kwa sababu Adam na Hawa walipoteza uwezo wa kujitawala, wakapoteza uwezo wa kutawala mazingira ambayo Mungu aliwapa, kwa sababu aliwaambia nendeni mkatawale. Have dominion over everything, muwe na utawala mkamiliki. Lakini walipopoteza hali ya kujitawala, walipoteza hali ya kutawala. Unapopoteza hali ya kujitawala, hutaweza kutawala familia yako, nakwambia. Unapopoteza hali ya kujitawala, hutaweza kutawala maisha yako na mambo yanayokuzunguka. Unapopoteza hali ya kujitawala, huwezi kutawala kanisa. Unapopoteza hali ya kujitawala, huwezi kutawala taifa kama kiongozi. Unapopoteza hali ya kujitawala, huwezi kutawala chochote, kikundi chochote huwezi. Ndio maana mtu mwingine aliandika mahali fulani akasema, if you want to conquer the world, conquer first yourself. Ukitaka kuishinda dunia, kuushinda ulimwengu, jishinde kwanza wewe mwenyewe. Kama hujajitawala wewe mwenyewe, huwezi kumtawala mtu yoyote. Hata mtoto mdogo huwezi kumtawala, kwa sababu umeshindwa kuitawala nafsi yako. Jitawale kwanza wewe mwenyewe, ndipo utakapoweza kuwatawala waumini wako. Jitawale kwanza wewe mwenyewe, ndipo utakapoweza kutawala kikundi unachokiongoza. Jitawale kwanza wewe mwenyewe, ndipo utakapoweza kutawala taifa lako. Jitawale kwanza wewe mwenyewe, ndipo utakapoweza kutawala watoto wako. Bwana asifiwe. Glory be to God. Hallelujah. Ukipoteza uwezo wa kujitawala wewe, nakwambia hutamtawala mtu yoyote. Hutamtawala mtu yoyote. Ndio maana Yusufu alipoonyesha uwezo wa kujitawala, Mungu alimwona akamwambia huyu anafaa, akampromote kuwa waziri mkuu katika utawala wa Farao. Maana aliprove beyond reasonable doubt kwamba mimi naweza kujisimamia, naweza kujitawala, naweza kutawala akili zangu, mawazo yangu, naweza kutawala hisia zangu, naweza kutawala appetite zangu, naweza kutawala, kujitawala. Kwa sababu hiyo naweza kuwatawala wengine. Ndio maana hujakomaa mpaka uweze kujitawala mwenyewe. Na Mungu hawezi kukuamini mpaka amekupitisha kwenye majaribio, amekupitisha kwenye test za kuweza kujitawala mwenyewe. Hizo kila mtu anapitia. Mungu anaangalia unaweza kujisimamia wewe au bado mtoto mchanga, au bado mtoto mchanga. Unaweza kujitawala. Ndio maana lazima akupitishe kwenye majaribio ili aone kama unaweza kujitawala. Hawezi kukupa familia kama huwezi kujitawala wewe mwenyewe. Usipojitawala wewe mwenyewe unawezaje ukatawala familia? Haiwezekani. Unakuwa baba usiojitambua, unakuwa mwanamke usiojitambua. Unawezaje kutunza hao watoto? Utawezaje kutunza huyo mume? Kwanza onyesha ukomavu wa kujitawala wewe mwenyewe kama mtoto wa kiume, kujitawala wewe mwenyewe kama mtoto wa kike. Kama kuoga tu ni shida, zinapita siku tatu mtoto wa kiume hujaona maji. Siku tatu mtoto wa kike hujui maji. Yaani hiyo tu imekushinda, imekushinda. Alafu akikuongezea mtu mwingine itakuwaje? Si itakuwa balaa huko. Lazima mtoto wa kiume uwe smart, unajua kuoga, mtoto wa kike smart, umefua nguo hata kama ni moja, iko vizuri. Yaani muonekano wako unajua kujiweza, kujimanage, kujitawala. Maana kama unashindwa kujitawala kuwa mchafu, hata mwenzako akiwa mchafu huwezi hata kumwambia, manake wewe unaona sawa tu, kwa sababu wewe mwenyewe ni shida, hujiwezi. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, haya mambo Paulo alikuwa anamuonya Timotheo. Anamuonya Timotheo. Na kwa sababu nilikwambia tulipoteza uwezo wa kujitawala, Yesu amekuja kuturejeshea uwezo wa kujitawala. Amekuja kutupa nguvu ya kujitawala. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, napomalizia pale sura waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 kuanzia mstari wa 12 anasema, naam, Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa. Anamwambia Timotheo, kwa sababu ni nyakati za hatari, wewe ukae kwenye yale mambo uliyofundishwa. Watu leo hii hawataki kufundishwa. Huwezi ukapita vizuri kwenye nyakati hizi za mwisho isipokuwa una kitu ulichofundishwa. Anamwambia Timotheo, watu watazidi kudanganya na kudanganyika, ni nyakati za hatari, lakini wewe kaa kwenye yale mambo uliyofundishwa, maana unajua ni wakina nani uliojifunza kutoka kwao. Na ndio maana mtoto wa watu, niko mahali hapa kukufundisha. Unapopita kwenye nyakati za mwisho, uwe na kitu ambacho umekishika, uwe na kitu ambacho utapita nacho. Anamwambia ukae kwenye mafundisho uliofundishwa, maana umeyajua maandiko matakatifu tangu utoto wako, ulikuwa ukifundishwa katika hayo. Bwana asifiwe sana. Maana anasema mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Nyakati za mwisho, kama huna neno la Mungu huwezi kutoboa. Anamwambia Timotheo, wewe ukae katika mafundisho uliyofundishwa, maana umeyajua maneno ya Mungu tangu utoto. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu na kwa kuwapa watu adabu, kuwafanya waishi maisha ya adabu, maisha ya haki. Ni neno la Mungu. Huwezi kuwa na adabu kama ulijui neno la Mungu. Huwezi kuishi maisha ya haki kama ulijui neno la Mungu. Huwezi kuishi maisha ya nyoka kama ulijui neno la Mungu. Anasema ukae katika mambo uliofundishwa. Leo hii watu hawataki mafundisho. Kama hutaki mafundisho, utakaa kwenye kitu gani? Utasimamia nini? Msingi wako utakuwa nini? Msingi wako utakuwa nini? Ndio maana utapeperushwa na kila elimu ya upepo. Lakini anamuonya mtoto wake, na leo anatuonya sisi tukae katika mafundisho. Na ndio maana kanisa hili, msingi wetu sio kufukuza mapepo. Msingi wetu ni mafundisho ya neno la Bwana. Glory be to God. Yakiwepo mafundisho, oh, mapepo yatalipuka, maana hayana nafasi ya kukaa mahali ambapo neno la Bwana linafundishwa. Glory be to God. Maana neno la Mungu li hai, Biblia inasema li hai, lina nguvu, lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho, mafuta na viungo, ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Glory be to God. Ndio maana mapepo yalipomuona Yesu yakaanza, hey, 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 tuna nini sisi? Wewe mwana Yesu hajazungumza kitu. Tuna nini sisi? Wewe Yesu mwana wa Mungu. Aliyewaambia Yesu mwana wa Mungu ni nani? Wewe mtakatifu wa Mungu. Tuna yenyewe, kwa sababu yaliona utukufu wa Mungu. Oh, jioni leo tafuta utukufu wa Mungu. Mimi nakwambia tutafute utukufu wa Mungu mahali hapo, tutafute hatuhangaiki nayo, unajua, tujikite kwenye neno la Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ah, Jesus. Ni haja ya moyo wangu, oh, kukaa nawe, oh, kukaa nawe Bwana Jesus. Hii ni haja.